Hivyo ndivyo nilijipatanga kwa mortuary. Sasa, ai, working tools hizi ni gani sasa nimeingia? Ai. Nilishindwa venye kazi inaendanga hivyo, ananiambia hapa kazi yangu ni finishing.
Elezea.
You know, mimi kazi yangu mtu asipokufa vizuri, mimi namaliza vizuri. So mi bado hata sielewi hii finishing. Mi sikuenda shule, nili drop out. So hii kizungu ananiambia finishing, sielewi sana. Sasa inabidi ananielezea na Kiswahili. Kwa hii harakati ya kueleza, mwizi alikuwa ameuliwa huko town, analetwa na watu wuu, wuu, na makelele, akakuja akarushwa hapa pap. Watu wao wanamwandikisha huko kwa reception. Sasa sisi si amerushwa huku ndani na sisi tuko huku ndani na huyu jamaa. Jamaa akaanza kuniambia hii sasa ndio kazi yako yenye nilikuwa nakwambia finishing. Unaona huyo jamaa anafanya nini? Kumbe jamaa kuwa amekufa vizuri huyo mwizi. Kichwa yake ilikuwa inacheza cheza. Kichwa yake ilikuwa inacheza cheza. Jamaa kaniambia kazi yako ni kumalizia, maliza.
Eh,
Kaniambia maliza. Nikachukua shoka nikapiga kwa kichwa ya huyo jamaa hapa. Pa! Jamaa akatulia, akakufa. Akaniambia uko na nguvu, lakini hauna ujanja. Huyu mtu umempiga vizuri, lakini hufai kumpiga hapa. Hiyo ni mbaya. Unafaa mtu akiletwa unamgeuza, kama umeona hajakufa, unamgongea hapa nyuma ya shingo na hapa nyuma, ambao akiwekwa kwa sanduku hakuna mtu ataona huyu mtu alimalizwa kwa mochari, juu atakaa hivi sasa, wataona tu huku face ya mbele.
watu wataona tu mbele.
Yeah. Jamaa akaanza kunifundisha hapo, akanipiga mafunzo, akaniambia hapa ndio base yako ya kazi, utakuwa unalipwa hapa asubuhi na hakuna mahali mnaenda, kuna mahali nilionyeshwa nitakuwa nalala mchana.
Ah.
Nilikuwa nimeshtuka sana, hata nilikuwa nasikia sio mimi niko hapo.
Uh-huh.
Nilikuwa najiona kama si mimi. Hey, ile uoga nilikuwa nayo hapo ndani, hata mimi nilikuwa naona kama mmoja anaweza amka anisumbue. Lakini juu sikuwa na mahali ya kuenda, sikuwa na kitu ya kufanya, sikuwa najua mahali niko, sikuwa hata na simu, hata namba yoyote ya mtu wa nyumbani. Ilibidi nikae hapo juu sina otherwise. Kukaa hapo kama wiki mbili hivi, siku moja niliona katikati ya usiku jamaa ameamuka anatembea.
Eh, ndani ya mochari.
Ndani ya mochari katikati ya usiku, na si ati mtu ameletwa, tulikuwa tumetulia tu hivi. Nikaona mtu anakuja na amevaa jacket refu kama yangu ya black. Nikabeba shoka juu, nikasema hii ni mashetani na hii ndio kazi yangu, nisipomaliza mimi ndio naweza malizwa. Kubeba shoka juu, huyo jamaa pia akanibebea shoka juu. So mimi ni yule Magwanja Osufuche, yule mmoja ambaye mnajua, yule mortuary attendant ama jamaa wa finishing ama Osufuche mwenyewe, mtoto wa Nigeria. Mimi mama yangu ni Mniger na babangu ni Mjaluo kutoka Siaya. Babangu alienda shughuli zake za kuhustle Nigeria, na akakuja na mwanamke akampenda kabisa, wakaishi na yeye mpaka saa hii. So mimi maisha yangu tumezaliwa Mombasa, maisha ikatutandika huko Mombasa, ikatutandika kiboko, tukarudi Siaya kababa. Siaya kababa, maisha ikakuwa ngumu, maisha ikakuwa ngumu, nikajipata Nairobi na gari ya matanga, gari yenye ilikuwa imeleta maiti kwa village yetu.
Haya. Gari ya maiti ndio ilikuleta Nairobi.
Hiyo ndio ilinileta Nairobi bro.
Aha.
Hizi maanyanga ilikuwa imeleta mwizi kwa village.
Aha.
So wakati tulilewa nikajipata ndani ya gari. Uchochu ati oh bro, nyinyi mko na nguvu. Unajua tulichimba hiyo kaburi ya huyo jamaa. Hao watu wa Nairobi wakaanza kusema mko na nguvu, mnafanya nini hapa mtaani? Twendeni jiji bwana, twendeni jiji, twendeni Nairobi. Mimi nikawajoin, kaingia kwa gari na nilikuwa mlevi ka. Nilipewa mpaka hizo vitu za kudunga. Nikaongeza na chang'aa, nikakunywa. Nakuja Nairobi, nakuja tukishapita Nakuru, ndio pombe ikarudi chini kidogo, nikajua kumbe niko kwa gari naenda Nairobi. Sina mpango, sina nini, simu pia nishanyang'anywa hapa. Sina simu, sina nini, hakuna kitu niko nayo, mi natoka tu naenda Nairobi. Ilikuwa ngumu. Kakuja kuja hivyo, nikijaribu kuuliza mtu mahali simu yangu iko, kila mtu analeta shida, nani alikuingiza hapa umbwa hii, natusiwa. Sasa nakuja Nairobi na siwezi shuka hapo katikati, sijui mwenye naenda kwake Nairobi, sina hata sweta, sina hata simu, sina hata relative mwenye najua Nairobi. Niko na miaka 16 nakuja Nairobi. Nilikuja nikafika, gari ilikuwa walikuwa na hand over gari hapo Jeevanjee kwa wenye gari. Wakashukisha sisi hapo, Gari inakaguliwa kama imegwarwa mahali, wakaangalia angalia gari, kila mtu anaenda shughuli zake, wenye gari wanachukua gari. Mi nikabaki Nairobi hivyo hivyo, ndivyo nilifikanga Nairobi mimi.
Haya.
Kaanza kuhangaika hapo kwa street, kaanza kulala hapo Jeevanjee usiku. Hapo ndio nilijua hadi kumbe hata machokora wanajuana. Usiku na kanyagwa, huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi? Nasikia wakisema huyu hata tumjui, huyu amekuja hivi leo. Nikalalalala hapo siku mbili tatu, nikifikirianga kenye nitafanya na kulala machokora huko. Siku ingine nikauliza watu njia ya kwenda Country Bus ndio nipate gari za kwenda kwetu. Niliuliza uliza, nikapatana na soja mwingine kama ametoka job, ndio akanipea direction ya kwenda Country Bus. Nikafika Country Bus, kufika Country Bus nikakaa hapo nikitafuta venye naweza enda home. Nikashindwa. Nilikaa Country Bus sasa, niliacha kukaa chokora ya Jeevanjee huko tao, nikakuja kukaa chokora ya Country Bus. Bro, hakuna mtu anakuamini. Kila mtu ukiambia story yako ati umekuja hivi na hivi na hivi, anaona kama huyu ni mkora tu wa kawaida hapa Nairobi. Hakuna mtu alikuwa ananiamini. Nika struggle hapa Country Bus kama wiki mzima nikitafuta venye naenda kwetu, hakuna mtu anasikia. Niuliza, nilijaribu kuomba kila mtu anipee usaidizi venye naweza fika kwetu, hakuna mtu alikuwa ananisikiza. Nikakaa hapo wiki mzima nikikula tu hivyo vitu zenye zimetoka kwa magarbage hizo superdrum za uchafu tunaokota huko mkati, tunakunywa hizo afya zenye mtu ametupa. Unajua Country Bus ni mahali watu wanasafiri. Sasa kuna hizo chupa za soda nini, tunakunywa hizo, tunararua.
Keki zile zimebaki,
Kwanza gari imetoka hivi, imeingia hivi kutoka safari, tunaingia ndani, mtu ameacha hapo soda, maji, nini, tunakula, tunaishi nayo. Sasa siku moja niliona jamaa mwingine alikuwa ameng'ara hapo, alikuwa amekaa hapo Country Bus. Na nilisikia kama anaongea kwa simu Kijaluo. Nasikia, nikaona huyu ni mtu wa nyumbani, ni muapproach nionekana naweza pata usaidizi. Nikaenda kwake, nikamuelezea shida zangu, nikamwambia venye nilifika Nairobi, zile vitu nilipitia, venye nimekaa hapo Country Bus, venye nasumbukana kulala. Akaniuliza, bro, sasa kwa hii story yote unataka nikusaidie aje? Nikamwambia bro, mimi saa hii venye tunaongea niko na njaa, sijakula kitu yote strong kwa wiki mzima, nakulanga lakini mabakio tu, hata sina nguvu, lakini usinipatie chakula, hiyo nimekukataza. Mimi venye unaniona hivi, mwili yangu si niko weak, niko mchafu, naoga kibahati bahati huku kwa street, lakini usinipee mavazi, usinipee nguo ya kuoga. Fanya hivi, nikatie gari hapa niende ushago. Hiyo tu ndio kitu nataka, nirudi kwetu Siaya.
niende kwetu.
Lakini huyu jamaa alinisikiza, akaniambia tu hiyo tu ndio unataka. Nikamwambia eh, na kazi huwezi. Nikasikia kazi na ushago, mimi nilishaacha shule, sina kazi, nahangaika tu pale, nataka hiyo kazi.
Heri kazi.
Nikakubali nataka. Akaniambia bro, nitakusaidia. Nasikia at least roho imerudi na nguvu imerudi kidogo, nataka kupewa kazi. Ambia bro, na mimi sina anything, sina ID, sina nini, mimi niko tu hivi, sina hata tenje. Kaniambia nitakusaidia juu umejieleza. Huyo jamaa ndiye alinichukuanga Country Bus, akaenda akapanda na mimi matri ya kwenda estate penye anaishi. Tukafika, akanipea chakula, nikapewa maji ya kuoga, mavazi. Nilifurahia aje service yake hiyo siku tu ya kwanza. Nilikula, nikavaa, nikakunywa mpaka chai juu ya chakula. Hiyo starehe yote nilishiba sana. Kutoka hapo akanipea jacket. Nilikuwa mausiku usiku juu tulitoka naye Country Bus saa 1, tukafika kwake saa 3 juu ya jamu ya jioni. Nikishavaa hii majacket, alinipea jacket tatu. Nikashindwa na hii jacket yote ni ya nini? Na akanipea gloves za baridi, akaniambia twende. Tukatoka kwake kwa nyumba saa kitu saa 3 ikielekea saa 4. Kielekea saa 4 sasa. Tukafika huko kwa kazi saa 5:30 hivi. Juu ya barabara tu. Au kufika huko akaniambia niandikishe jina yangu hapo kwa reception, nikaandikisha jina, akaniambia nimngoje huko ndani. Kuingia ndani ni mortuary.
Eh?
Hivyo ndivyo nilijipatanga kwa mortuary.
Hapo ndio maisha yako ya mochari ilianza sasa.
So nilikuwa nataka nitoke mbio, unakimbia unaenda wapi? Gate ndio ile. Akaongea ongea na wale pale, akakuja kunipea working tools. Alinipea shoka, sword ya Masai Na panga.
Shoka?
Sword ya Masai na panga.
Hizo si ni vitu za kuua?
Sasa mimi nilikuwa namuuliza, ai, working tools hizi ni gani sasa nimeingia? Ai. Nilishindwa kenye naweza fanya, lakini nikasema nitulie juu nataka kazi na sijui ni kazi gani, pengine anataka nifyekange huko nyuma. Sasa tulikaa na yeye hapa ndani ya mortuary mahali mwili ziko, na mimi sijaienda hata kuona mtu wetu mortuary saa hiyo. Yaani sijaiingia mortuary maisha yangu yote. Yaani nilishikwa na baridi, nguvu ikaniishia. Nilikuwa nakaa hapo natamani kutoka mbio. Jamaa akaniambia wewe tulia. Sasa kwa hii harakati ananielezea venye kazi inaendanga hivyo, ananiambia hapa kazi yangu ni finishing. You know, mimi kazi yangu mtu asipokufa vizuri, mimi namaliza vizuri. So mi bado hata sielewi hii finishing. Mi sikuenda shule, nili drop out. So hii kizungu ananiambia finishing sielewi sana. Sasa inabidi ananielezea na Kiswahili. Kwa hii harakati ya kueleza, mwizi alikuwa ameuliwa huko town, analetwa na watu wuu, wuu, na makelele, akakuja akarushwa hapa pap. Watu wao wanamwandikisha huko kwa reception. Sasa sisi si amerushwa huku ndani na sisi tuko huku ndani na huyu jamaa. Jamaa akaanza kuniambia hii sasa ndio kazi yako, hii nilikuwa nakwambia finishing. Unaona huyo jamaa anafanya nini? Kumbe jamaa kuwa amekufa vizuri huyo mwizi. Kichwa yake ilikuwa inacheza cheza. Kichwa yake ilikuwa inacheza cheza. Jamaa akaniambia kazi yako ni kumalizia, maliza. Akaniambia maliza. Nikachukua shoka nikapiga kwa kichwa huyo jamaa hapa. Pa! Jamaa akatulia, akakufa. Akaniambia uko na nguvu, lakini hauna ujanja. Huyu mtu umempiga vizuri, lakini hufai kumpiga hapa. Hiyo ni mbaya. Unafaa mtu akiletwa unamgeuza, kama umeona hajakufa, unamgongea hapa nyuma ya shingo na hapa nyuma, ambao akiwekwa kwa sanduku hakuna mtu ataona huyu mtu alimalizwa kwa mortuary, juu atakaa hivi sasa, wataona tu huku face ya mbele.
Watu wataona tu mbele.
Yeah. Jamaa akaanza kunifundisha hapo, akanipiga mafunzo, akaniambia hapa ndio base yako ya kazi, utakuwa unalipwa hapa asubuhi na hakuna mahali mnaenda, kuna mahali nilionyeshwa nitakuwa nalala mchana.
Haukushtuka kuwa unaintroduziwa kwa mauaji? Maana hiyo ni uaji, si finishing.
Nilikuwa nimeshtuka sana, hata nilikuwa nasikia sio mimi niko hapo. Nilikuwa najiona kama si mimi. Hey, ile uoga nilikuwa nayo hapo ndani, hata mimi nilikuwa naona kama mmoja anaweza amka anisumbue. Lakini juu sikuwa na mahali ya kuenda, sikuwa na kitu ya kufanya, sikuwa najua mahali niko, sikuwa hata na simu, hata namba yoyote ya mtu wa nyumbani, ilibidi nikae hapo juu sina otherwise. Kukaa hapo kama wiki mbili hivi, siku moja niliona katikati ya usiku jamaa ameamuka anatembea.
Ndani ya mortuary?
Ndani ya mortuary katikati ya usiku, na si ati mtu ameletwa, tulikuwa tumetulia tu hivi. Nikaona mtu anakuja na amevaa jacket refu kama yangu ya black. Nikabeba shoka juu, nikasema hii ni mashetani na hii ndio kazi yangu, nisipomaliza mimi ndio naweza malizwa. Kubeba shoka juu, huyo jamaa pia akanibebea shoka juu.
Aya. Kumbe ni mwenzako.
Ni mwenzangu anafanya hapa ndani na mortuary ni kubwa. Sasa yeye alikuwa anasimama kwa hiyo kona nyingine. Akaniambia weka hiyo shoka chini. Na akakaa chini na mimi, akaniambia mimi ni mwenzako na ninafanya hapa ndani, tunakaanga pale kwa kona. Akaniambia nilikuwa na ujanja, nilikuwa na uwezo ya kukushtua hata mpaka ukufe hapa ndani hata wewe, lakini sikufanya hivyo. Juu najua shida ndio imekuleta hapa. Juu mtu ako hapa ndani na wewe hujui ako hapa ndani, akisema ati sasa akuje tu polepole na nyuma ukiwa umeanza kulala na aibe hizi shoka na ndiye akushike hivi, sio utashtuka ukufe. Sasa aliniambia sikutaka kufanyia hivyo, nilitaka kukusaidia. Hii kazi huwezi fanya kichwa hivyo, lazima ujidunge.
Kujidunga unamaanisha nini?
Alinipeleka asubuhi tukimaliza kazi nikajidunga shindano kwa hizi layer zinaitwa aje kwa Kiswahili? Hizi vitu mshipa Tulidunga hapo shindano ingine.
Mishipa ya damu.
Tukishadunga shindano akanipea dawa ingine nakaa kama Panadol. Nikameza. Hii dawa nikishameza na nikajidunga, sasa nilikuwa naona mimi nikiwa hakuna kitu naogopa. Nilikuwa nagonga hata ukuta hivi, nikiingia huko ndani na geuza hata wale wamekufa ya ukweli na confirm na katakata nyuma. Nilikuwa yani hakuna kitu nilikuwa naogopa, nilikuwa na nguvu yote kabisa.
Dhilo, sijui inaitwa aje kwa Kiswahili hiyo kukua yani,
Ushujaa.
na sioni kama kitu nafanya ni mbaya. So nilikuwa natoka na huyu jamaa, nilishika urafiki na yeye. Ndio aliniambia hata yeye ni shida ilimfikishanga hapo. So nilikuwa natoka kazi asubuhi, natafuta hiyo shindano, natafuta hiyo madawa, nilikuwa natumia pesa, nilikuwa nalipwa 450 nikiingia. Nilikuwa natumia hizi vitu kama 320 hivi. Nabaki na pesa kidogo kama 100 hivi nakula. Sasa mimi nikishakula na nitumie hiyo madawa, hakuna kitu niko nayo sasa kwa mfuko. Leo nafanya kazi, leo nipate pesa yenye nitakula kesho na nijidunge. Sina pesa ya jana. Mimi nilikuwa nafanya kazi hapa na ile manguo nilikuwa navaa, pengine tulikuwa tunanyang'anya hawa watu. Tulikuwa tunanyang'anya hawa watu, ndio tulikuwa tunanyang'anya nguo ya kuvaa.
Wale maiti wameletwa na nguo nzuri.
Wameletwa yeye, tunatandika yeye, tunatoa yeye nguo haraka haraka, tunavaa. Zingine pia tunapata, unajua sana sana wale walikuwa wanakuja kuwacheck mfuko juu sisi hatukuwa na hiyo uwezo, lakini wakisahau ile mfuko ndogo ya hapa ndani tulikuwa tunaangukia saa zingine pesa kidogo kidogo hapo pia tunaenda kulewa nayo. Nilikaa hapo kwa muda ya zaidi ya miaka 2 na nilimalizia watu zaidi ya 300 wenye nilifinish.
Ngoja naweza kurudisha nyuma kidogo kwanza. Wakati ulipointroduciwa kwa kazi ya mochari, ulipopatana na yule mwenzako, yule aliyekuintroduce alienda wapi?
Yeye ndiye alikuwa anatulipa asubuhi. Yeye ndiye alikuwa amesimamia sisi watu wa finishing. Hata yeye ndio mkubwa wangu tukiwa na huyo jamaa mwingine pia.
Kwa hiyo kazi yake ilikuwa tu gani kando na malipo?
Yeye kazi yake ilikuwa amesimamia sisi watu wa finishing. Yeye alikuwa anatoa watu pesa kwa mfuko, wakiingia anawarusha huko ndani, ana confirm ni nani ameletwa. So yeye alikuwa ametusimamia. Na yeye hata kama hayuko, kuna mwingine alikuwa anatupea hiyo pesa. Mi pesa nilikuwa napewa per day 450. Nimekaa hapo mpaka mshahara ikapanda mpaka 550.
450 to 550 hiyo ni kupanda.
Ilipanda na 100.
Na ulikuwa sawa kabisa na hiyo?
Nilikuwa sawa juu hiyo pesa ilikuwa inanitosha kulewa na kukula. Bas, nguo navaa ya maiti.
550.
Na sijui kwetu, sijui nini, nikishalewa ni hivyo. Ni kulewa, kufanya kazi, kulala, kuamuka, hivyo peke yake. Kwa hiyo muda yote. Sasa nilijitoa hapo, nikishtuliwa na soso mwingine alikuja katikati ya usiku. Alikuja akanishika mkono. Niambia, ulinimalizia hapo nyuma. Nitolewa kwa hospitali nikiletwa hapa na sikuwa nimekufa vizuri. Ukanimalizia. Na ulinirudisha nyuma sana kimaisha. Manake nilikufa na wale niliacha nyuma. Unajua mtu amekufa anaonanga kitu imefanyika kwa familia akiwa ameshakufa.
Aje.
Wanajuanga. Aliniambia familia imeteseka sana Dandora, alikuwa na ploti huko. Watu walinyang'anywa na yeye ndiye alikuwa ana control kila kitu venye bwanake alikufa.
Ngoja, sasa huyu mama alikutokea ukiwa kwa mochari ndani ama ukiwa kwako mchana?
Mimi nilikuwa mochari saa 9:17.
Usiku.
Saa 9:17. Hiyo sasa tuseme ni asubuhi.
Ehe.
Aliamuka katikati ya watu. Na mimi nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nimelewa kabisa, nikaona hii ghasia ni kupasua, hii mashetani zinakuja. Nikaamuka, nishike soka, akanishika mkono hivi. Na alikuwa amevaa kanzu ya white. Hii kanzu ya white hii shosho hata sikuwa naona uso yake, alikuwa ameinamisha kichwa hivi na amenishika mkono akiongea. Aliniongelesha zaidi ya 2 hours tukiongea hapo. Juu tuliongea mpaka saa 12 asubuhi wakati mimi nafaa kuacha kutoka kazi.
Alikuwa anakuambia nini huo wakati wote?
Alikuwa ananielezea mambo ya maisha, alikuwa ananiambia wewe hii kazi unafanya haitakuja kukusaidia. Hii kazi ni mbaya. Na hii kazi juu ni mbaya, tafuta kazi nyingine ufanye. Hii sio kazi. Ulinirudisha nyuma kimaisha, ulinifanyia hivi na akaniongelesha mpaka pombe ikaisha kwa kichwa. Mpaka nikasema mimi sasa hii kazi nawacha. Na asubuhi venye nilichukua 550 yangu, nilivuka pale kwa gate kama nataka kuona mtu hapo nje, na nikawacha kazi nikaenda.
Hivyo ndio ilikuwa mwisho wako.
Hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu. Huyo mama alinichanua juu ni kama alirudisha yani macho yangu nione. Nikue, yani pombe iliisha nikakuwa mtu kama mtu sasa.
Yule wakati ile hata ungenipata hapo uniambie bro, usichukue hiyo shoka upasue huyu mtu. Mimi nachukua napasua hata kama natembea. Juu sikuwa naona mtu kama binadamu. Kwa naona watu kama mawe yenye imesimama hapo ama kuni. Kwa naona juu unajua mimi sikuwa nakutana na watu wazima. Kwa nakaa nashinda na mortuary na watu wakufi kila siku. Oh, mimi nilitoka hapo nikawacha hiyo kazi. Nikaona niko na 550 peke yake na nimevaa nguo ya maiti yenye nilinyang'anya maiti mwenye alipigwa kwa nini?
Kwa mfuko.
Sijui alipatwa na bibi ya mtu akachapwa sana huyo jamaa, aliletwa hapo alikuwa na jeans nikavaa. Hiyo jeans venye nilikuwa nayo ndio nilitoka na mkono tupu hivyo, sikuwa na kitu yoyote kwa mfuko ama kwa mkono.
Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kidogo kabla hujatoka kwa mochari.
Na 550.
Ni challenges gani ulikuwa unapitia kule ndani ukifinish watu?
Kufinish watu, kuna usiku watu walikuwa wanaanza kupiga kelele ngo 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 huko ndani. Unaamuka unajaribu kutembea hapo ndani ya maiti, auoni huyo mtu anapiga kelele. Ukirudi kukaa hivi tena makelele ngo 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 ngo, zinaongea maiti zinaongea.
Maiti zinaongea? Haya.
Ukiwa huko ndani maiti zinaongea, na mtu akikwambia maiti aongei, huyo mtu hajai enda mortuary usiku, akae hapo, akae na maiti asikie. Sisi tulikuwa tunalinda watu wenye wamekufa usiku na mchana, wanaongea, wanapiga kelele kabisa, ngongo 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 ngongo, hakuna kupumzika, hausikii kenye wanasema.
Na usikii kitu wanasema?
Nilipitia mambo mingi sana hapo kwa mortuary.
Haya.
Venye nilitoka kwa mortuary, nilisema hii 550 naenda kujitetea nayo Country Bus nifike kwetu. Nikatoka nikaulizia njia polepole mpaka nikafika Country Bus. Lakini venye nilifika Country Bus nikaona soko ingine hapo chini kubwa inaitwa Gikomba. Hiyo soko ya Gikomba nilisema juu niko na 550, wacha nizunguke na hii 50 naweza pata kitu nikule, nikuje nijitetee na 500, nisafiri naye niende Siaya kwetu. Juu sikuwa najua hata kama anaweza chukua hiyo 500. Nilizunguka Gikomba juu ilikuwa nilifika hapo Gikomba kitu saa 8. Nilizunguka Gikomba mpaka 6 ya jioni. Kama naona manguo, naona nini, naona nini. Nikasema sasa wacha niingie kwa hoteli nyingine kidogo hapa, nikule kitu ndio niende. Kuingia kwa hoteli hivi nikaitisha githeri ya 40 bob na mandazi mbili na kuja 50. Nikule nibaki na 500 ya kujitetea kwa gari niende kama nimeshiba kidogo. Na nilikuwa mchafu sana pale kwa hoteli. Kila mtu ananiangalia anashindwa huyu mtu ametoka wapi? Kama ametoka kwa shimo, ni kama alikuwa amekufa akatoka kwa sanduku bwana. Huyu mtu akai binadamu wa kawaida. Nikakaa hapo nikakula, nikashiba, nikakunywa maji, nikanawa. Kwenda kuangalia mfuko ile 550 imepotea kwa soko. Sina hata shilingi.
Hata pesa ya kulipa chakula hauna?
Sina. Na venye watu walikuwa wamekosa kuniamini juu nilikuwa nakaa mchafu. Niliona siku mrefu hapo ndani.
Hebu tuambie nini ili happen?
Niliibiwa pesa Gikomba. Sasa sina pesa na mimi mwenyewe ukweli sijui kama sikuwa na pesa. Juu mimi nilikuwa najua pesa yangu niko nayo na niliona iko. Maisha ikaanza kuwa ngumu hapa Gikomba.
Sasa ule mwenye hoteli baada ya kujua kwamba umekula na huna pesa walikufanyia nini?
Watu walikuwa wanataka kunichapa kuanzia juu ile hoteli ilikuwa kubwa ya jua kali yenye watu wanajaa vitu ya bei rahisi rahisi. Watu walikuwa wanataka kunichapa. Huyo mama mwenye hoteli akasema msamehe huyu kijana, nimpe kazi yenye inatoshana na ile pesa yenye amekula. Mimi nikaingizwa huko ndani kwa mali ya jikoni. Jikoni hata haina njia nyingine ya kutokea, lazima kujitokea hapa mbele. Sasa mimi nilikuwa watu wanakunywa uji, wanakunywa hiyo, wanarushiwa hizo vikombe hapo nioshe. Tulifanya hapo mpaka saa 4:30 ya usiku yenye huyo mama anafunga hoteli yake, nikiosha vyombo. Nimeosha vyombo hapo mpaka hiyo masaa, na huyo mama akanipea tu uji na mandazi nikunywe niende. Ile vyombo pia nilikuwa zingine kama hizi za chai nilikuwa naingiza kwa maji hivi narusha, naingiza kwa maji na anafikiria na niko chap chap kuosha na sioshi, juu ya ile stress niko nayo, naingiza kwa maji tu, wanarudia kukunywa nayo chai. Nikapewa uji na mandazi nikakunywa, lakini nikabaki Gikomba, sina mali ya kulala, sina nguo ya kuvaa, sina kitu ya kukula na sina Mtu yote wa kuita brother ama sister ama friend. Nilikuwa hivyo tu. Maisha ikakuwa ngumu zaidi. Maisha ikakuwa ngumu zaidi na zaidi. Nikatafuta huko kazi Gikomba sipati. Nazunguka Gikomba usiku na mchana sipati kazi. Ndio siku moja nikapata mzee akanipea kazi ya kupiga debe. Huyo kupiga debe hii ya masufuria, alikuwa anauza masufuria. Sasa mimi natangaza, beba beba sufuria hapa 300, 400, unapata sufuria mzito, sufuria light ya kuchemsha maji. Mimi naita sufuria yote hapo na mjazia hapo customer. Huyo mzee ananipea 200 jioni. Ananiambia kazi ni mbaya, wewe nitakuwa nakupea tu kidogo ya fare na kununua sabuni. Juu wewe bado najua unakaa na mtu, unakaa kijana mdogo. Na mimi nang'ang'ana tu na mzee hapo. Napiga debe hapo, hakuna sufuria yenye mimi sijui. Mimi nikiona hivi sufuria najua hii ni mzito, hii najua yote.
Hii ni ya jua kali, hii ni ya wapi?
Huyu mzee alikuwa na base kubwa sana ya masufuria. Kauza sufuria na mzee hapo alikuwa ananilipa 200. Juu ya mimi kujua ile maisha nimepitia ndio nifike hapa kwa mzee. Nilikuwa naona mzee hiyo 200 kwa sawa. Nipe tu. Na ananinunulia lunch. Jioni ananiwacha na 200. Napiga tu kelele. Si ati nibebe simiti ati napana. Napiga tu kelele vizuri.
Kazi yako tu ni kupiga tu kelele.
Beba kuja mama. We. Nilikuwa naitwa hapo Osufuche juu ya ile kazi nafanya.
Oh?
Osufuche.
Osufuche. Juu oh, sasa juu ya kuuza masufuria kwa wingi wakakupea hiyo jina Osufuche masufuria.
Osufuche ni masufuria mingi. Osufuche. Nilikaa hapo, nilikuwa na save save pesa sasa. Nikanunua kasimu ya kabambe, nilikuwa na save pesa ndani sasa kidogo kidogo. Sasa hapo ndio nilianza kuweka masufuria hata mimi hapo kando ya mzae kidogo kidogo. Mzae sasa alikuwa ananiwekea kwa store yake jioni. Niambia wewe enda. Nikaanza kuchukua sufuria za 1500. Nilikuwa nataka, ndio napitia ngumu na nimeshakaa nje kwa muda. Nilikuwa nataka ni grow kidogo, ambapo siku moja nikienda nyumbani nitaenda kama at least niko na simu na nimevaa nguo yenye at least na nimepigia madhe shopping, hata nimemnunulia vitu kidogo. Yaani ni grow kwanza ndio niende. Wakati hiyo sasa nikiiwa hapo nilikuwa nimeshapata pesa yenye inaweza nitosha kupanda gari. Lakini sasa sikuwa nataka tu nipande gari niende nirushe kwa senta yetu pap. Ni hivyo tu, hakuna ini, kila mtu anicheke tu, yani hakuna kitu nimefanya Nairobi miaka mingi. Ujue nilitoka nyumbani hiyo miaka yote nikae mochari hizo miaka karibu 3, niteseke huku karibu mwaka, nifanye nini mwaka. Saa hii mimi niko na 28 years. Na nilitoka nyumbani nikiwa na 16 years na sijawahi enda ushago. Sijawahi enda ushago hata saa hii venye tunaongea. Sijawahi enda ushago. Juu ya zile vitu nimepitia. Mzae store yenye alikuwa anaweka masufuria ilienda ikachomeka, na ile masufuria yangu yenye nimeanza kuleta, na mimi sina vinye naweza anza tena biashara ya sufuria. Biashara ya sufuria iliishia hapo, vitu zilichomeka, nikarudi kwa street tena. Kila kitu nilikuwa nafanya ilikuwa inaungua, naanza maisha mpya. Nikianza ati nijigrow hivi na inaungua. Nikabaki hivyo tena bila kitu yoyote.
Ukarudi kukua chokora tena
Nikarudi tena kukua pale street. Pale mali nilikuwa nalala, nilikuwa nimesha rent nyumba hapo Majengo ya 1000 per month. Nikafungiwa nyumba. Juu sijui hakuna mahali naweza toa do. Mimi nikarudi kwanza mpya. Sasa nilifungiwa nyumba, nilikuwa narudi late kama landlord ameshalala. Nilikuwa nimetega ile kidirisha yake vizuri. Nafungua nikiwa nje. Nilikuwa naingia na dirisha katikati ya usiku nalala, natoka mapema, nafunga ile dirisha. Sasa landlord anaona nyumba yake, huyo jamaa alishaenda. Paka akatoa vitu zangu hizo kidogo nilikuwa nayo akatupa nje. Lakini mimi bado nikarudi na sheet na lala. Hiyo sheet bado nakunja naweka nyuma ya mlango. Sasa hiyo nyumba ikaandikwa vacant. Bado nalala ndani mimi.
ikiwa tu vacant.
Imeandikwa vacant. Nalala juu sina mahali ya kuenda, sina mahali ya kuanza, sina kitu ya kufanya.
Au kufikiria kutafuta yule jamaa mwenye alikurudisha kwa ile kazi ya mochari,
Hakuna vinye ningempata juu mimi nilimwangukia tu na hata sikukuwa na simu wakati hiyo. Na nilikuwa nimedecide kwa roho yangu pia sitaki kurudi kwa mochari.
ama hukuweza kuamua?
No matter what. Hata kama napitia nini, nilikuwa nimeamua hakuna kurudi mochari. Kuna reverse.
Niling'ang'ana na maisha ya Gikomba miaka mingi sana. Ndio nikakuja kupata jamaa mwingine akaniingiza kwa hii kazi ya kuiba masanduku ya watu wenye wameshakufa.
Haya. Ukaintroduziwa tena kwa kazi ya kuiba masanduku.
Unajua kuiba masanduku naye niliona at least iko na tofauti juu hii mtu ameshakufa na ameshazikwa. Hata tukimwachia hii sanduku bado itaoza tu.
Hebu tuambie, mlikuwa mnafanya fanya aje?
Mimi nilipelekwa na jamaa tu, aliona niko fit, niko mjanja, niko flexible kufanya vitu haraka haraka. Kaniambia bro, mimi nitakupanga. Na huyo jamaa nilikuwa naona pale mtaani hapo Majengo, kwa naona anang'ara, anafanya nini? Na amekaa kwa nyumba ya pesa mzuri, nyumba ya 3,700. Nyumba analipa hivyo na bado anapata kitu ya kukula. Nikaona basi kwa hivyo huyu jamaa mahali anafanya
Kuna pesa mzuri.
kuna posho. Nikafuata yeye, jamaa akanipea kazi. Sasa hata yeye alikuwa ameandikwa. Kuna wenye hii kazi, yaani tuseme kuna jamaa mwenye ako na kampuni ya kuuza masanduku expensive. Sasa kuna watu wenye wanamtafutia, yeye atengenezewi. Sasa kwa hao watu wenye wamemtafutia ndiye alikuwa ameandika huyu jamaa. Huyu jamaa sasa aliniintroduce na yule boss wake, tukaenda mpaka pale town Afya Center, hapo karibu na Afya Center usiku. Nikaingizwa kwa hiyo team sasa ya kuendeaga masanduku. Huyo jamaa ameandika watu wa kuenda mazishi, wa kuangalia venye mtu amezikwa na sanduku yenye amezikwa nayo kama ni ya bei kali, na anapiga simu anapeana direction na kila kitu.
Sasa nyinyi ndio mnaenda.
Tunapelekwa usiku, tunapewa overall na dawa ya kumwaga kwa hiyo nini, kwa hiyo simiti. Unajua tunaenda kabla ikaekae, tunataka hiyo sanduku ikiwa mzuri bado. Sasa hiyo dawa tulikuwa tunamwaga inafanya ile simiti inakuwa rahisi kuchimbua. Tunachimbua hiyo sanduku, tunamwaga huyo mtu chini pup, na tunachukua sanduku tunarudi nayo.
Na amfuniki kaburi, mnaacha tu hivyo wazi.
Unajua ile ilikuwanga ile tulikuwa tunaiba sanduku ya maasla, huyu mtu amefunikwa na mchanga. Tulikuwa tunaiba wale wenye wamepigwa simiti. Sasa tukishamchomoa zile mchanga zitarudi ni sawa. Hatutaki kujua hata kama mtajua iliibwa, jua mtujui na mtatuona. So tulikuwa tunapelekwa, kazi yangu ya kwanza tulipelekwa Murang'a kuiba sanduku. Kwanza gari yenye imewabeba inasimama kama kilomita 1 huko. Nyinyi mnakuja sasa mnaletwa. Kuna gari mbili, kuna Wish na watangulia. Hiyo Wish ilikuwa yetu ya kubeba sanduku. Na Prado inakuja na sisi. Tukishabebwa tufike pale tuchimbue tutoe hii sanduku, tunabeba weka sanduku kwa Wish, tunakimbia tukifuata Prado. Tukishaingia kwa Prado tunarudishwa town. Tunamwagwa hapo tao na huyu mtu wangu na tunapewa pesa yetu. Ya kwanza nilikuwa napewa dhao na huyu jamaa bado ananinyang'anya 200. Ati yeye ndiye ameniingiza kwa kazi. So mimi nabaki na 800 napiga nayo sherehe ya pombe.
Unabaki na 800. Tena haulipi nyumba.
Hii si nilikuwa nakaa na huyu jamaa, si ile mabati yangu nilifungiwa.
Kwa hiyo 800 ni ya sherehe yote.
Na sherehe ikibaki na kidogo, nikiona nyumba iko karibu kulipwa na huyu jamaa anakaa kwa nyumba ya 37, sasa na ngoja ya siku mbili nampea. Na ngoja ya siku mbili nampea hata 1500 naongeza, analipa nyumba. Tulikaa kwa hii kazi tena kwa muda ya kama miaka 3. Kama nakaa na huyu rafiki yangu. Kuna siku tulienda Busia kuiba sanduku. Tukienda Busia, wale watu walikuwa wanajua masanduku zinaibwa na walikuwa wametungojea. Venye tulikuwa tunakaribia tu kuanza kazi hivi, tumeshazunguka hivi manduru. Wow. Kila mtu tuliambiangwa upone kivyako. Ukimbie, kama utapona utaponea ni sawa. Kama utashikwa ni sawa. Mi nilikimbia, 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 hata sikuwa najua yani natokea wapi. Nikatokea kwa lami huko. Bahati mzuri nilipata gari na huko mbele kama bado imetungoja. Tukienda mbali tulikuwa tunaongeza, tunakuwa watu wa sita, lakini tukienda mbali tunaongeza watu wawili ndio tukue na kazi ya haraka haraka, juu huko ni mbali turudi haraka. Sasa tulikuwa watu wanane. Kufika pale nikapata watu wa sita, mimi ni wa saba. Gari imetoka inarudi, nikauliza, na mmoja ako wapi? Kaambiwa hapo waulizangu mmoja, ukishikwa mmoja atuangalii, we kama umefika hapa tunaenda, kama hujafika uliwe, hiyo ni yako, na ukikufa ukufe kifo yako. Hapo hata hakuna mtu niko na namba yake. Tukarudi Nairobi. Nikaanza kujiuliza hii kazi bado ni mbaya tu.
Hii ni kazi gani nafanya?
Hii bado kazi ni mbaya tu, sijapata kazi bado. Na uma mamiaka hapa, nakwambia si speak, niko na 28 years na nilikuja nikiwa na 16.
16 years.
Sasa niko na 12 years in Nairobi, sijaienda ushago. Tukaa hii kazi ilikuwa inaonekana sana sana weekend, juu weekend wanafanya mazishi ya Wakristo hii ya masanduku. Tukaenda Mombasa siku moja huko Malindi.
Sasa hii ni after ile kuponea kifo kule, mkaamua sasa mnaenda Mombasa
Ya. Ingine dili ingine. Na ni dili yenye haina pesa, ni hiyo tu. Tukaenda. Kwenda waliongeza watu, ukienda mbali walikuwa wanaongeza watu na kuwa wa 8 hivi. Ndio kazi ikuwe haraka juu tutafika late na tunataka turudi. Tukifika tukaenda kuchimba hiyo nini, hiyo kaburi. Tukianza kuchimba hivi kumbe hao watu walikuwa wametungojea.
tena
Manduru bro. Kila mtu ukufe kifo yako. Mi nilikimbia nikiingia hivyo kwa mashamba, nikaanguka kwa choo ilikuwa inachimbwa na iliachwa hapo. Nikaanguka ndani. Mguu yangu hata haijapona mpaka saa hii. Mguu yangu haijapona vizuri. Nilianguka hapo ndani nikatulia. Nilikaa hapo mpaka kesho. Nilisikia manduru watu wakikatwa katwa na mapanga. Bro, nilitoka kwa ile shimo saa 2 asubuhi kutoka hii saa 10 yenye tulipatwa pale. Nilitulia tu pale juu nilikuwa nasikia vitu zinaendelea. Kesho saa 2 nikatokea. Kutokea sasa ndio natafuta njia ya kurudi Nairobi. Pesa yenye niko nayo mbele nyuma niko na 1200. Sasa narudi nitafute magari za kurudi Nairobi. Nikienda nikaona group ingine ya watu wakipiga story. Nilikuwa nataka ni approach niwaulize njia ya kupata gari ya kurudi Nairobi. Nikapata watu wakiwa kwa story ingine wanaambiana, bro, bana hiyo siku jana ilikuwa siku yao, waliuliwa wote. Nikashtuka. Kwani watu nilikuwa nao waliuliwa ama watu wanasema nini? Walikuwa wanafikiria huku unaweza iba sanduku uponee. Waliuliwa wote, walikatwa katwa na mapanga. Nikaona hapana, sitauliza hao watu, wanaweza jua mimi venye niko hivi nilikuwa na hao watu kwa group moja.
kwa ile wizi.
Nikakataa kuwauliza, nikaendaenda kutembea kuulizia. Nikapatana na mzee mwingine akitoka shamba, alikuwa na jembe. Nikamwambia mzee, nilikuwa nimekuja hivi Nairobi nikakutana na wakora ndio wamenichapa hivi. Nilijua huyu mzee nikimpea story yangu ya ukweli atachoka na mimi. Mzee akaingia box akanipea jaketi yake, akaniambia njia ya kufika huko town. Hata si town, kuna lami ilikuwa imepita na hapo mbele sasa. Akaniambia ningoje trailer hapo iko na bei rahisi, nirudi nayo. Kufika hapo, kumbe hapo ndio watu wa matrela wanangojeanga watu, makastoma. Nikaambiwa kurudi hivyo Nairobi watanichukulia 1500 ama niko na ngapi? Nikamwambia bro, niko na 1200. Uzuri nilipata jamaa mwingine hapo Mluya, alikuwa ananiita Umwami, alikuwa anafikiria hata mimi ni Mluya. Umwami, uko na ngapi? Nikamwambia niko na 1200 mbele nyuma, sina pesa ingine. Kaniambia fanya hivi, wewe nisemeji, leta hii 1000, baki na 200, twende. Kaingia kwa gari, tunakuja. Tunakuja, lakini huyu jamaa ananiuliza, wewe unakaa shida sana, mara mguu imeumia, unasafiri hivyo hujaenda hospitali, unakaa njaa nini. Tukafika mahali anakula, mimi nikanunua tu mahindi nikakula. Tunakuja, trailer inakuja polepole kutoka Mombasa hadi Nairobi, hadi nalala kwa barabara. Tukakuja kesho tukafika Nairobi. Huyu jamaa alikuwa anaenda huko Uganda, ilikuwa amebeba goods za Uganda. Akanishukisha hapa railways. So nimeumia mguu, sina venye naweza enda hospitali, sina mtu wa kuita brother in Nairobi, brother, sister, friend, niko hivyo. Nimekaa hapo railways jioni, ilikuwa on Wednesday. Nikasikia sauti ya maombi mahali ya kanisa. Hiyo kanisa yenye inakuanga hapo railways, kanisa ya Pastor Ng'ang'a. Hapo ndio nilijoin hiyo kanisa na nikakaribishwa na nikapeana hapo ushuhuda ya uongo ndio watu wasitoroke kanisa. Juu ningeanza kuwaelezea who I am, kila mtu angeniwachia hiyo kanisa.
Angeshtuka.
Nikaambia watu venye nimekuja Nairobi na nimeibiwa na nini na nini, nikakaribishwa. Nilipewa mpaka chai hapo, chakula, nikashiba.
Na huyu pasta mwenye alikuwa hapo akaniuliza, wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja kutembelea mtu, sina vinye naweza fanya mimi, sina baba wala mama, sina nini, sina nini. Yaani sina hao baba na mama in Nairobi, but wako wazima, hawajakufa, hawajui mahali niko hata hao. Kaniambia tutakusaidia pole pole. Kaambia sasa huyu pasta utakuwa unaenda na yeye kwake, msaidie kazi ndogo ndogo za boma na mnakuja. Sasa nilikuwa nakuja hapo nikajoin hizo timu za kwaya nini. Nikaiba tena hapo.
Kwa pasta tena ukaiba?
Niliiba gita ya Pastor Ng'ang'a sasa mwenye kanisa Pastor Ng'ang'a.
Haya.
Nikaiba gita yake. Wenye niliiba gita ya Pastor Ng'ang'a ndio sasa nilitoka nayo nikawacha kanisa. Nikapatana na mshirika mmoja anaishi huku Mwiki, ndio tulipatana na yeye. Nikaanza kutafuta customer kununua hiyo gita, sikupata. Sikupata. Sasa juzi venye nimeanza kufanyishwa ma interview huku na huku, ndio mtu akanipea advice nirudi kwa church, nirudishie pastor gita yake na maisha yangu itaendelea vizuri. Mpaka hapo nikarudi kwa Pastor Ng'ang'a, nikamwomba msamaha, akanisamehea na hana shida na mimi, na nimeshukuru sana mpaka hapo. Maisha yangu ilikuwa na amani kidogo juu ya kurudisha gita. Lakini mpaka saa hii nataka tu njia ya kurudi kwetu ushago ama nipate kazi ya maana ya kufanya in Nairobi. Nitashukuru sana.
Kwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi sina kazi.
Aha. Kwa hiyo ungependa kusaidiwa aje ama unaweza fanya kazi yoyote? Ni kazi gani ungependa kufanya kwa sasa?
Mimi kitu ya kwanza mimi sijasoma na naweza fanya kazi yote ya mkono. Bora mtu ajitolee kunisaidia. Na apart from hiyo, kama uko na uwezo wa kunitafutia fare venye naweza rudi kwetu, bado naweza shukuru.
Fare ya kwenu sasa hii ni pesa ngapi?
Fare ya kwetu saa hii, well maybe ni confirm, juu juzi nikiulizia mtu aliniambia ni 1600.
1600. Hebu kabla tuendelee, tupe namba yako kwanza.
Mimi namba yangu ya simu ni 0745 944 372.
Italeta jina gani?
Kevin Ouma.
Kevin Ouma.
Kevin.
Kevin Ouma. Umesema fare ni 1600.
Yeah.
Watu wangu mwenye mnanisikiza bana, huyu kijana amepitia mambo mengi sana Nairobi, na hii mambo tusingependa kijana yoyote mwingine aweze kupitia, na anapitia hii mambo yote sababu tu ya kukosa msaada wa kurudi nyumbani. Angependa kurudi tu ushago, hata alime mahindi kule, asaidie na watu wako watafurahi sana, lakini hana mbinu yoyote ya kuwafikia, ajue atafika aje nyumbani. Ningependa tu hata kama si 1000 unaweza mtumia, hata kama ni 50 bob, tumtumie tu ile yenye tuko nayo, atapata hata kitu ya kukula, atachanga changa, anaweza fikisha hiyo pesa aweze kurudi nyumbani. Kevin, kabla tumalize, kuna yule mtu labda pengine anapitia challenges kama zenye wewe ulipitia, ungependa kumwambia nini?
Ile kitu ningependa kuambia mtu ambaye anapitia magumu, amini tu kuna Mungu. Na mimi ile kitu naweza sema kwa wale wenye bado wana grow uko kwa mkono ya wazazi ama uko na anti yako, mtu yeyote yule ambaye unakaa na yeye kwa figa ya mzazi. Sasa naweza ambia mtu asikize yule mwenye anakaa na yeye kama mzazi wako na ufuate mambo ambayo unaambiwa. Mimi ni kichwa yangu ilikuwa ngumu na regret sana kukuwa na kichwa ngumu. Sijasoma, nimeteseka, hakuna kitu najua na niko na kichwa ngumu, haijanisaidia kwa hizo siku zote. Kwa hivyo kila mtu ambaye anaishi kuwe na heshima, na drugs pia isaidii. Ukianza drugs ukiwa mdogo inaweza kuharibu sana. Nime struggle sana ndio niache drugs. Kuacha ilikuwa ngumu. Bado nilikuwa naenda church na naona tu nijifiche nionje. Sasa naweza ambia mtu usitumie drugs juu mwingine anatumia. Tafadhali sikiza wale unakaa nao na utie bidii kwa chochote ambayo unafanya. Inaweza kuwa na mabadiliko baadaye. Asanteni sana.
Asanteni sana kuwa na mimi pia kutoka mwanzo hadi tamati wa hii video. Ningependa kama huja subscribe, pengine unge subscribe, na pia ile comment yako ya maana sana na advice pia ningependa kupea Kevin, Unaweza iweka hapo chini kwa comment section, na pia tungependa tumsaidie. And see you next time guys.